Mimi mshenzi kweli. Hivi unafahamu baba na mama mimi ndo nimewaua? Ni wazazi wangu mwenyewe wamenizaa, ila ndo watanguliza mbele ya haki. Sasa hapa haondoki mtu. Uondoke ukatoe siri zangu. We tena ukisubutu.
Paka wangu, paka wangu.
Siondoke tena. Siondoke tena mume wangu. Mume wangu siondoke tena. Siondoke tena. Nimekosa nini mimi? Wenzangu wanapata wa mume, mimi napata bora mume. Mungu nisaidie.
Yaani hamna kazi niliyofanya, lakini nimechoka, mwili wote unaniuma, hata sielewi. Hivi na huyu mwanaume mpaka saa hizi kurudi harudi. Yaani tangu ampate mwanamke wake huko hatuongei tena. Akili ya kurudi nyumbani wala hana. Si nimfanye nini mimi huyu mwanaume? Si ananichukulia ananiweza, si ananichukulia mimi hapa sina pa kwenda. Ila yana mwisho wake, nitachoka tu. Hivi vyombo vikae tu hapo, hata sina hata muda wa kuosha vyombo saizi.
Batuli, ni kweli najua unaumwa, ila maradhi yako nimesababisha mimi, na tiba yako itakiwa niimalize mimi, ila umekosea sana kwenda kwa Mwakatobe. Ila sasa ili nisikuzuru na mambo yasiwe mengi, nisaidie hiyo kinga aliyokupa Mwakatobe. Nipe hiyo kinga aliyokupa Mwakatobe. Nipe.
Asante kwa msaada wako.
Mume wangu, mbona sikuelewi, unaangalia nini huku? Mume wangu, unaangalia nini huku baada ya kuniangalia mimi naongea na wewe? Mume wangu, mbona sikuelewi, una nini? Kwani kapatwa na nini huyu mtu?
Oya ndugu, najua hii sura huitambui, ila nimekuja hapa kukusaidia.
Uweze kunisaidia? Wewe unanifahamu vizuri?
Wewe unamsaka paka wako.
Ndio.
Nimekuja hapa nihakikisha nampata paka wako. Kwa hiyo inahitajika uniamini mimi. Usijali, nitahakikisha nampata huyo paka. Au umesahau maagizo uliyopewa na yule msee aliyekupa hiyo paka?
Pashambe, una maisha magumu sana na sana tena sana. Ili uwe na maisha mazuri, inatakiwa utumie Generation Association Question.
Subiri kwanza. Mimi sikusoma. Kwa hiyo sijui unamaanisha nini.
Namaanisha hivi, eli uishi maisha magumu lakini ule vizuri. Mimi na kamsaada kadogo nitakupa. Na paka wangu Kate. Huyo paka ukiwa naye, chochote unachohitaji au chochote unachotaka kula au chochote utakachokitaka, basi utakipata kwa urahisi sana. Na huyo paka nikikupa, nitakapomuhitaji utaniregeshea. Na oro ni oro, kama kuna mtu mwingine yoyote atakuwa na matatizo kama yako, unaweza ukampatia huyo paka kwa ajili ya kutatua matatizo yake. Lakini utakapomhitaji tena, basi na wewe atakuregeshea. Mfano mimi nimekupa huyo paka, nikimuhitaji na wewe ukakataa kuniregeshea, mimi nikija kwa njia ya kumuiba, basi siwezi kufanikiwa chochote kile juu ya huyo paka. Na wewe mtu yoyote utakayempatia huyo paka au mtu yoyote akija kumuiba huyo paka, basi atafanikiwa kwa chochote kile ambacho atakachokihitaji. Au mtu mwingine amchukue alafu wewe uende kwa njia ya kumuiba, basi hautofanikiwa chochote. Basi inabidi nikupatie huyo paka, na kuna masharti mengine nitakupa juu ya huyo paka. Pashambe, nitakapomuhitaji paka wangu nahitaji uniregeshee. Sihitaji mambo ya fenshanash. Na mtu yoyote akimuiba huyo paka akikataa kumregesha, basi mimi nitamtuma mtu kwa muonekano wa tofauti kwa ajili ya kuja kukusaidia. Umemwona huyo paka? Ana rangi gani?
Nyeupe.
Na hili vazi nilovaa mimi chini lina rangi gani?
Jeupe.
Sasa nakupa huyo paka kwa roho nyeupe au kiroho safi. Na siku ya kumregesha, umregeshe na wewe ukiwa na kiroho safi, huku ukiwa umevalia vazi jeupe, ili mradi kuaminisha kwamba kweli una roho nyeupe. Na mtu mwingine yote akimuhitaji, utampa huku ukiwa umevaa vazi jeupe. Sasa sio nakupa siku ya kumregesha unaleta longolongo.
Sawa.
Niseme nashukuru
Sawa, unaweza kwenda.
sana, nakumbuka.
Nahitajika niishie hapa.
Sawa. Kwanza niseme nashukuru na nitafurahi sana kama ukiweza kunisaidia nikampata huyo paka. Na ninapompata huyo paka najua kuna faida kwangu itakuwepo ni kubwa sana. Mimi niweze kusema tu
Mume wangu.
mambo mengine hayakuhusu. Mimi niseme tu nashukuru. Tazungumza vizuri.
Mume wangu, usiponiambia mimi utamwambia nani? Naomba uniambie shida ni nini? Mbona unaongea na hewa?
Sawa. Maelekezo yote nilipewa. Mimi niseme karibu.
Mume wangu, mbona unanikimbia? Mimi nimekufuata huku, umeniacha kule na kuja huku tena unanifuata. Sasa mimi nakufuata huku, wewe tena unaondoka unaenda huko. Mume wangu, kwani kitu gani nilichokukosea mimi? Ah, mimi najua ni yule mwanamke yule kuna kitu kakufanyia. Na sitomwacha salama, haki ya Mungu tena, yani sina amani kwa sababu yake. Ngoja utaona mume wangu.
Mwakatobe, nimekushoka ustaarabu tu, namtaka paka. Ila nakuona unataka vita. Tatizo lako mzae, una prrr mob. Ndio maana unajikuta unaweza, unajua. Acha nikwambie kitu. Mimi naishi hapa kwa Pashambe. Na hakuna kitu utafanya nikiwa hapa. Na siondoki kwenye huu mji hadi hiyo paka arudi. Sijui unanielewa? Na hapa ujue bado sijakuonesha makucha yangu. Sijaonesha nguvu zangu. Wewe ngoja zipite tu day mbili tu. Nitakuonesha mimi ni nani.
Kaka, mimi nimeamua tuje tuishi wote, maana pale nyumbani Pashambe kaja kantisha sana, alafu isitoshe kachukua mpaka ile kinga ambayo alinipa Mwakatobe.
Sawa. Mimi siwezi kukataza kuja hapa kwa sababu wewe ni dada yangu, afu wewe ni damu yangu kabisa. Lakini hili swala la Pashambe na Mwakatobe hapa kijijini limekuwa la moto sana, na wala sio watu kabisa kuwasogelea. Ni sawa Mwakatobe amekusaidia kwa sababu hata hapo mwanzo hukuwa na hali nzuri, lakini hata wewe Mwakatobe sio mtu mzuri. Huyo Pashambe ndo kabisa. Hivi unavyoona mimi kaka yako na laana zangu zote, unasikia mtani kinanda mwenye laana na laana zangu zote. Nilijaribu kuingilia huu mchezo, lakini huwezi kuamini Mwakatobe kitu ambacho amenifanyia mpaka sasa hivi namuogopa. Na najua tu kwamba ipo siku atakuja kunifanyia kitu kikubwa zaidi ya hichi kabisa yani. Kwa hiyo mimi cha kukwambia tu dadangu, hawa tukaa nao mbali kabisa, achana nao, sio umenielewa eh? We karibu tu nyumbani, ingia tu ndani bila mashaka yoyote. Lakini akitokea Mwakatobe sijui amekwambia sijui njoo tena sijui dawa, achana nao. Sawa eh? Karibu sana. Karibu dada.
Wakulu, wakulu ngwa, nimekwama. Naombeni mnisaidie. Bwana Pashambe kaleta mganga kiboko kutoka Kenya. Huyo mganga anapiga vitu, anapiga mambo. Naombeni mnisaidie na mimi mnipe mganga kiboko kutoka nchi za mbali. Wakulungwa, naombeni mnishushie chuma kweli kweli. Naomba wakulu mnisaidie. Mwamba huyo hapo. Ten, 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 ten. Yaani ukimwona yeye hakuna kinachoharibika. Chuma hicho hapo. Haya, wewe wa wapi? We nani na umetoka wapi?
Bakoko.
Hii umetoka Koko.
Bakoko, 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 bakoko.
We unataka makoko? Hii.
Na utimboka mwana mama nyota.
Katoka Kimboka.
Batindinga ao mpona kosalisa yo mwana Kongo.
Umetoka Kongo? Ah, we hatari. We kiboko. Umetoka Kongo mpaka hapo umekuja kama mshale. We kiboko. Sasa nataka unisaidie. Kuna bwege anajifanya yeye mjanja, anajiita Pashambe. Nimemchukulia paka yake lakini anasumbua. Kamleta mganga kiboko kutoka Kenya. Na we umetoka huko Kongo, najua utamweza tu. Twende tukapambane naye. Ah, maskini Pashambe. Namuona Pashambe anakwenda kuangamia. Dakika za jioni anakwenda na maji pale Pashambe. Alapi Pashambe. Nimeleta chuma kutoka Kongo.
Paka wangu, paka wangu.